Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani. E bana, tupo bado ndani hapa kwa Bi Pili. Tumembana mchungaji hapa hapa live. Akiwa anaondoka tukasema hapana, usiondoke bana. Lazima tuongee naye mawili matatu. Akiwa amebeba begi lake, akiwa anajiandaa kuondoka humu ndani. Inaonekana alikuja na hili begi bana. Amekuja na begi moja tu. Humo ndani naona kama kuwa na nguo na amechanganyikiwa bana, kasahau hata kufunga na begi. Mchungaji, mambo vipi?
Si rafiki yangu sio salama.
Tunaona sio salama. Sio salama kweli, lakini ni salama. Ni salama lakini ni salama. Hata uhai wenyewe ni salama tosha. Unaendeleaje mchungaji?
Kiukweli namshukuru Mungu kwa habari ya uzima wangu, niko vizuri, ni mzima, lakini kwa matokeo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, lakini bado siwezi nikaongea sana kwa sababu kila jambo linapokuja mbele ya mwanadamu nakuwa na kusudi, kwa sababu kuna jambo jingine linaweza likaja mbele ya mwanadamu kwa sura ya ubaya, kumbe likawa ni zuri. Na lingine tena pia likaja ndani kwa sura ya uzuri, kumbe likawa ni baya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba katika mambo yote haya Mungu ana mambo, ana kusudi lake.
Pole sana, nimeona umekuwa na jaziba sana, umekasirika sana. Pole sana.
Kiukweli bwana mwandishi, yani manake hili tukio, yani sikutegemea kama kwamba yani naweza kuona mambo kama haya, kwa sababu kama jinsi unavyojua mwenyewe niliacha familia yangu na masuala mengi yametokea katika jamii, nimejidhalilisha, nimeacha huduma, nimekimbia familia na kuja huku, na huo ndio chanzo cha mimi hata familia yangu kuiacha. Kwa sasa mpaka sasa hivi kikweli siwezi kuwa sawa kutokana na matukio ya jinsi yanavyoendelea. Kwa yani kidogo yani wala sipo sawa, kwa sababu ni kama vile mtu ambaye nimebaki njia panda na wala sioni pa kwenda, kwa sababu pote pote nimeharibu. Nimeharibu nyumbani na tena pia huku nimeona kwamba hatari mambo yameharibika. Kwa hiyo sipo sawa na sijui nini kinataka kutokea mbele yangu. Lakini basi vyote itakavyokuwa, Mungu ndio anajua.
Mipango ya Mungu.
Lakini katika yote haya maana yake nimezidi tu kujifunza kwamba wanawake sio watu wazuri, na ndio maana hata Mungu mwenyewe pamoja kwamba ndo Mungu aliwaumba, lakini tena pia hata alitugea tahadhari kwamba ishini nao kwa akili, sababu ni viumbe dhaifu na mambo yenyewe ndio kama haya jinsi ninavyoona.
Kwa hiyo sasa kuanzia leo utaanza kuchukua tahadhari.
Tahadhari lazima niichukue, kwa sababu hata kama nikiangalia vitabu vya Mungu, Adamu alipokuwa bustanini peke yake, shetani hakuweza kupata nafasi ya kwenda kumlaghai, lakini baada ya mwanamke kuja pale nani bustanini, Anania akapata nafasi shetani akamlaghai. Kosa wanawake sio watu wazuri, maana yake unaweza yani mwanamke anaweza akawa ni ngazi ya wewe kuharibia maisha yako na vitu kama hivi. Tena pia hata kwa Samson nafikiri mwenyewe itakuwa ni mtu ambaye unajua haya mambo. Alimwamini nani Delila, lakini baadaye akaja kumwangusha na akafanya tu dhambi na mwisho wa siku ilimpelekea kifo. Kwa hiyo bwana mwandishi, kwa mimi sasa hivi nataka tu nirudi nyumbani nikaangalia. Nilikuwa huko nyumbani lakini tena pia nani mambo sio mazuri, ndio maana umeona nimewahi kurudi huku.
Nyumbani napo maharibu tena.
Mambo sio mazuri sababu nimeenda kule nimekuta Mama Musa kashaondoka nani kwao kijijini, tena nyumbani pale nani hayupo, nakuta pamefungwa. Kwa ndio maana nimewahi kurudi huko, lakini nyumbani tena pia mambo sio mazuri. Mke wangu nimeona akaondoka, sababu nimeulizia hata kwa majirani wanasema ana kama siku 4 pale nyumbani hayupo. Kwa hiyo sijajua kama na yeye na kwamba kapata mtu labda au kaenda nyumbani kwao, sababu sijajua. Lakini nyumbani mke wangu tena pia hayupo. Ila tu itabidi tu niondoke mwenyewe. Nitamtafuta kwa muda wangu, najua anaweza akarudi, niende nikakiri tu makosa kwa mke wangu, nikwambie msamaha, nirudi nyumbani.
Mchungaji, nimeona umekuwa na jaziba sana. Mtoto amepigwa na amepigwa makofi sana. Kapigwa sana, kapigwa sana. Yaani umekuwa na jaziba sana. Kwa nini umejichukulia sheria mkononi bwana? Au ilikuwa ni hasira?
Bwana mwandishi, kiukweli kama jinsi mwenyewe ulivyoona, hata kama ungekuwa ni wewe, sababu yule mwanamke nilimwamini sana. Nilimwamini sana. Lakini nimekuja kuona kumbe sio mtu mzuri, kwa sababu usimuona hata sasa hivi nilivyoingia, nimekuta mpaka kuna mpaka nani pombe si smart jini, akoni nimeona kama vile sio mtu mzuri yule pale, ni agent tu wa shetani, sababu hata nilivyoingia hapa ndani, hata mwenyewe ukiangalia hata hapo pana nani pembeni kuna kama naniliu ya pombe. Kwa hiyo sio mtu mzuri kiukweli, nishamsoma kwa hali kwa mazingira kama haya.
Lakini kwa muda ulioishi naye muda mrefu sana, ulikuwa bado hujamsoma?
Kiukweli nani makucha yake alikuwa anaficha, nilikuwa bado sijamjua vizuri ni mtu wa namna gani, lakini mpaka sasa hivi tu nilivyorudi hapa kwa muda huu mdogo, ndio nimeona uhalisia yake kwamba Yaani haya mambo ya vijana, kupenda vijana na vitu kama hivi, kuharibiwa watu maisha ni kawaida yake. Kwa hiyo sasa nimejifunza nani tena pia mengi na nimemjua kwamba huyu mtu ni kwa namna gani.
Lakini inasemekana kuwa kuna mtu amekupigia simu amekupa taarifa bana, why mle ndani kuna kitu kinaendelea.
Nimepigiwa simu na mtu sijamjua ni nani ambaye amenipigia, lakini kaniambia kwamba wewe njoo nyumbani, naona kama vile kuna mtu nani yuko ndani na mkeo. Na kweli nimekuja nimekuta kweli yumo, lakini hakuna mtu kanipigia simu.
Bi Pili ana mpango wa kukuomba msamaha. Huo msamaha utapokelewa au hutakataliwa?
Kwa kweli bwana mwandishi bwana, kutenda kosa sio kosa, ila kosa kurudia kosa. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikawa naye tena pia sawa, kwa sababu nishamjua ni mtu wa namna gani, siwezi kurudia makosa.
Inasemekana kuwa yule bibi ni mchawi bana.
Inawezekana, lakini huo uhakika sana sina, lakini inawezekana ikawa hivyo sababu nimeishi naye lakini sijawahi kuona mambo ya kishirikina pale kwake, lakini sijajua huenda ikawa kweli ni mshirikina au sio.
Wewe si umeishi naye?
Kwa hiyo siwezi nikaongea mengi kwa habari hiyo. Yaani sielewi vizuri, sijui kama ni kweli au sio kweli kwa habari ya ushirikina.
Okay, lakini umesahau kufunga na begi bwana mchungaji bana.
Si rafiki yangu,
Nikukumbushe usije ukaondoka bila kufunga begi watu wakashangaa uko nje bana.
sipo sawa kama jinsi unavyoona rafiki yangu. Mazingira yangu ni mabaya na hali yangu ndo kama hii.
Kweli kweli, pole sana mchungaji.
Asante, lakini yote na yote haina shida. Mimi naamini kwamba yote haya yanayotokea, Mungu mwenyewe ana makusudi yake.
Mungu amepanga.
Mipango tu ya Mungu, lakini haina shida. Yote ni maisha. Yeye kwa sababu kaamua kufanya hivyo na akaona kwamba hayo mambo ya uzinzi yana faida kwake, mwache endelee kufanya, lakini malipo najua kwamba sio muda mrefu atayaona malipo yake na atapata na atavuna anachokipanda. Kwa sababu hapo ni kama mtu anaweka mbegu nani ardhini, kwa lazima tu ziote. Kwa hiyo mambo ambayo anayofanya, naamini atavuna mavuno yake sio muda mrefu.
Mchungaji, naona kama tunakuchelewesha, lakini upendo wenu umeisha. Maana mwanzo inasemekana mlikuwa mnapendana sana.
Ya, kiukweli sirudi nyuma. Kwa muda huu sipo sawa. Na tena namchukia. Namchukia wala siwezi. Kwa sababu yani maisha yangu, yani maisha yangu mengi kayaharibu. Yani karibu mfumo mzima maisha yangu. Nilikuwa na mke mzuri. Kwa
Na kweli ulikuwa na mke mzuri bana.
lakini umeona mwenyewe mpaka sasa hivi tayari tena pia siko naye sawa, naona sijui yuko wapi. Kwa hiyo siwezi kurudi nyuma kwa mwanamke sababu nishamuona ni mtu wa namna gani.
Okay, mchungaji, sisi tunaomba tuondoke bana. Neno moja kwa watazamaji.
Neno moja kwa watazamaji tu ni kwamba tuzingatie kwamba wanawake sio watu wazuri, na kama jinsi wanavyoona mimi ambayo yananitokea tena pia hata mtazamaji ambaye atakuwa na